Shirika letu limetoa kinga kwa wakulima zaidi ya 562 sehemu mbalimbali nchini. Huduma hii imeweza kuwasaidia wakulima wengi, na hata leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo wakulima ambao wataenda kupokea malipo kutokana na majanga ambayo yamewakumba. Aidha, napenda kuhakikishia kuwa wakulima wengine 27 leo watapokea wakulima watano, lakini jumla wapo 32. Kwa hiyo wengine watano hao wanawakilisha wenzao. Kwa hiyo nao watakuja kupokea hapo baadaye.
Kwa kutambua mchango wa sekta ya kilimo na umuhimu wa kumkinga mkulima, serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilizindua rasmi huduma ya bima ya mazao, ilikuwa ni mwezi Agosti mwaka 2019, na ilikuwa ni wakati wa maadhimisho ya sherehe za Nane Nane zilizokuwa zimefanyika mkoani Simiyu. Aidha, katika bunge la bajeti la 11 lililohitimishwa Juni 2020, serikali imetoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwa bidhaa za bima ya mazao. Hatua hii itawezesha gharama za bima kwa mkulima kuwa nafuu na hivyo kuwezesha wakulima wengi kutumia huduma za bima ya mazao. Lengo la hatua zote hizi ni kuweka mazingira wezeshi na katika swala zima la kutekeleza sasa ule mpango wetu wa sekta ya kilimo awamu ya pili ambao tunauita ni SDP2, na zaidi ambao sasa umelenga kuongeza mchango katika sekta ya kilimo.
Mimi niliwekeza kwenye bima shilingi 25,000, na maana kila vocha moja shilingi 5,000. Gharama halisi ya nilipolima, kupalilia mpaka kuweka mbolea ilifika 250,000. Hiyo ni gharama halisi ya fedha ambayo niliiweka shambani mpaka hatua hiyo, maana mahindi yalifika hatua ya kutaka kuchanua ndipo alipoharibika. Na kiasi leo ambacho katika milioni 23 ambayo nakwenda kulipa, hela yangu mimi ni shilingi 151,000. Ndio kiasi ambacho nimelipwa. Hiyo fidia kwa kweli inasaidia kwa upande mmoja au mwingine. Binafsi kama ningekuwa sina bima, ina maana ningeanza tena kuingia kwenye vikoba, kwenye nini, kwenye nini, kwenda kutafuta hela.
Hii nimepokea hundi yangu naweza ikathamani ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo nimefaidika. Kwanza nilitia mtaji kama 800,000 shambani, na leo hii kutokana na uharibifu niliopata na bima imeweza kunilinda kwa sababu bima yangu kidogo ilikuwa kubwa.